Time.
Na wakati wote.
God is good, church.
Mungu ni mwema kanisa,
And all the time.
na wakati wote.
It is another privilege that God has given me
Ni nafasi nyingine ya upendeleo ambayo Mungu amenipatia
this evening to stand before you.
jioni ya leo kusimama mbele zenu.
I thank God because it has passed almost a week, 7 days
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu ya kwamba ni kama siku 7 hivi zimepita
since we left one another.
tulivyokuwa tumeachana.
But today we have gathered again together here.
Lakini leo tumeonana tena.
Glory to thy name.
Jina lake litukuzwe.
Today we are going to share with you
Leo tutajumuika nanyi
a short, very short sermon.
somo fupi sana.
Short sermon
Somo fupi
entitled
lenye kichwa kinachosema
Being Patient.
kuwa mvumilivu.
Being Patient.
Kuwa mvumilivu.
Among us here
Kati yetu hapa
have been patient for some occasions.
wamekuwa wavumilivu kwa mambo kwa nyakati mbalimbali.
As you know, in this world,
Ninavyoona katika dunia hii
we have a lot of promises.
tunazo ahadi nyingi sana.
You can be promised by your teacher.
Unaweza kuwa umeahidiwa na mwalimu wako.
You can be promised by your parent.
Unaweza kuwa umeahidiwa pia na mzazi wako.
You can be promised by your neighbor.
Unaweza kuwa umeahidiwa pia na jirani yako.
You can be promised by anyone.
Unaweza kuwa umeahidiwa na mtu yeyote.
And your expectation
Lakini matazamio yako
is always positive.
na wakati mwingine huwa ni chanya tu.
When you are promised,
Unapokuwa umeahidiwa,
it means you expect something positive.
unategemea kitu fulani katika mafanikio zaidi.
Now today we are going to see
Lakini leo unaenda kutazama
how patient are we supposed to be.
namna tunavyotakiwa kuwa wavumilivu.
In the Bible, there is a certain story.
Katika Biblia kuna historia, kuna historia fulani hivi.
There was a certain family
Kulikuwa na familia moja
who were friendship with Jesus.
walikuwa na urafiki na Yesu.
And not just a friendship, as you know, the closest friendship.
Sio tu urafiki, urafiki wa karibu sana
And Jesus visited there sometimes.
na Yesu. Aliwatembelea pale mara kwa mara
They made stories here and there.
na wakapata visa mbalimbali pale.
So he was familiar with that family.
Alikuwa naifahamu vizuri familia ile.
And this story comes from the book
Lakini historia hii au kisa hiki kinatoka kitabu cha Yohana 11.
John 11. John 11
Yohana 11
is where we are seeing this story here.
ndipo hapo tutaona hiki kisa hiki.
There were two sisters here.
Kulikuwa na dada wawili.
We have Martha
Kulikuwepo na Martha
and Maria, Mary.
na Maria na Mariamu.
And remember,
Kumbuka
there was another friend of Jesus here,
kulikuwa na rafiki mmoja mwingine wa Yesu hapa.
was called Lazarus.
Alikuwa anaitwa Lazaro.
Once upon the time,
Muda fulani, siku moja
or one day, he became sick.
aliumwa
And Jesus was far.
na Yesu alikuwa mbali.
I think you are familiar with this story.
Na nafikiri mnakifahamu kisa hiki.
He was far away, serving other people.
Alikuwa mbali sana akihudumia watu wengine.
Now the report or message came to him
Lakini walimletea ujumbe kwamba unajua
that, you know, your friend Lazarus
kwamba rafiki yako Lazaro anaumwa.
is sick. Jesus received that message.
Yesu alipokea ujumbe ule.
He said, I am coming.
Akasema ninakuja.
Assume if you were the one.
Jifanye kama ungekuwa ni wewe.
You are reporting to someone whom you know that he will save you.
Unatoa taarifa kwa mtu yule ambaye unajua kwamba atakusaidia.
That someone is sick.
Kwamba mtu mmoja, kwa mtu fulani anaumwa, kwamba dada yangu anaumwa
Or my sister is sick. Or my mother is sick.
au mama yangu anaumwa,
I need your help.
nahitaji msaada wako,
And I believe that you are going to help me.
na mimi ninaamini ya kwamba utanisaidia.
But that friend of yours replies that, okay, I'm coming, you just go, I'm coming.
Lakini rafiki yako huyo anakujibu kwamba wewe nenda, nitakuja.
How would you feel?
Utajisikiaje?
Probably is bad.
Nahisi ni vibaya.
And I assume
Nina ashumu ya
that these two sisters, Martha and Mary,
kwamba dada hao wawili Martha na Mariamu
did not get what Jesus meant
hawakuweza kuelewa ambacho Yesu alimaanisha katika kipindi hicho,
at that time. I believe they wondered
na ninaamini walishangaa,
that what makes Jesus to say, I'm coming,
kwa nini Yesu anasema anakuja
while Lazarus is very serious sick?
kwa wakati Lazaro yuko ni mgonjwa sana?
Then they went away.
Waliondoka.
Remember, Jesus was in another station.
Kumbuka Yesu alikuwa katika kituo kingine.
And the Martha and Mary's expectations
Martha na matazamio ya Martha na Mariamu,
were that, okay, because he has said that he is coming,
alikuwa akifikiri ya kwamba atakuja,
oh, that, okay, Jesus has said he is coming.
na Yesu amesema ya kwamba atakuja.
As he accomplished preaching in that station,
Anapomaliza kuhubiri katika kituo hicho,
maybe he will come.
labda atakuja.
And now,
Na sasa
after accomplishing to preach there,
baada ya kumaliza kuhubiri pale, akaenda katika kituo kingine.
he went into another station. He did not go back to Lazarus' destination.
Hakuenda katika kile kituo cha Lazaro tena.
They waited.
Walisubiri.
But Jesus had a certain answer to this family.
Lakini Yesu alikuwa na jibu fulani kwa familia hii.
Let us read John 11.
Tusome Yohana 11,
Let us read verse 1.
tusome fungu la kwanza.
We see how it says.
Tuone namna gani inasema hapa.
Now a certain man was sick,
Basi mtu mmoja alikuwa hawezi,
named Lazarus
Lazaro wa Bethania,
of Bethany, the town of Mary and her sister Martha.
mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha.
It was that Mary which anointed the Lord with ointment.
Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu.
Let us take a note here.
Tuchukue kitu fulani hapa.
Remember, this person called Martha
Mtu huyu anayeitwa Martha
had a sibling called Mary.
alikuwa na ndugu anayeitwa, mtoto anayeitwa Maria.
And this Mary was the one who anointed
Na huyu Maria ndiye yule aliyempaka mafuta,
the Lord with ointment.
aliyempaka Yesu marhamu.
So it was the friendship which started earlier.
Ulikuwa ni urafiki ambao ni kweli ulianza mapema,
And they wonder now Jesus saying that, okay, I'm coming, I will come.
na wanashangaa ya kwamba Yesu anasema ya kwamba hatakuja.
And not only that, verse 5, it says, now Jesus loved Martha
Sio hivyo tu, fungu la 5 anasema naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro.
and her sister and Lazarus. So they loved one another.
Kwa hiyo walikuwa wanapendana,
The friendship continues.
urafiki uliendelea.
Then, in verse 7,
Tena katika fungu la 7,
then after that said to his disciples,
kisha tena baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake,
let us go into Judea again.
twendeni Uyahudi tena.
Instead of going back to Lazarus' destination,
Badala ya kwenda kwa pale ambapo Lazaro yuko,
Jesus was roaming towards Judea.
yeye akaenda Yuda kule Uyahudi.
What a wonderful moment.
Ni kitu gani cha kushangaza?
They waited.
Muda gani wa kushangaza namna hii?
They waited until Lazarus passed away.
Walisubiri mpaka pale ambapo Lazaro alikufa.
Then they started crying.
Wakaanza kulia.
Why this?
Kwa nini inakuwa hivyo?
We know exactly that Jesus could have helped this person
Tulijua ya kwamba Yesu angekuwa amekwisha kuja kwa ajili ya huyu mtu
to run from the death.
kumuondolea kifo.
But why has he delayed?
Kwa nini amechelewa?
Now listen to the reply.
Wewe sikiliza jibu lake.
Verse
Fungu la 13.
13. Howbeit Jesus spake of his death,
Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake,
but they thought that he had spoken of taking of rest in sleep.
nao walidhania kuwa ananena habari ya kulala usingizi.
14. Then said Jesus unto them plainly,
14 anasema basi hapo Yesu akawaambia waziwazi,
Lazarus is dead.
Lazaro amekufa,
And I am glad for your sakes
nami nafurahi kwa ajili yenu
that I was not here,
kwamba sikuwako huko,
to the intent ye may believe.
ili mpate kuamini,
Nevertheless, let us go unto him.
ili mpate kuamini ya kwamba kuamini, lakini na twendeni kwake.
Verse 17.
Fungu la 17.
Then when Jesus came,
Basi Yesu alipofika
he found that he had lain in the grave 4 days already.
alimkuta amekwisha kuwamo kaburini apata siku ya nne, siku nne.
Verse 19.
Fungu la 19.
And many of Jews came to Martha and Mary
Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu
to comfort them concerning their brother.
ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao.
Verse 20.
Fungu la 20.
Then Martha, as soon as she heard that Jesus was coming,
Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki,
went and met him. But Mary sat still in the house.
na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani.
Verse 21.
Fungu la 21.
Then said Martha unto Jesus, Lord, if thou hadst been here,
Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa,
my brother had not died.
ndugu yangu hangalikufa.
But I know
Lakini hata sasa najua kuwa
that even now, whatsoever thou wilt ask of God,
yeyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
God will give it thee. Jesus said unto her, Thy brother shall rise again.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Martha said unto him, I know that he shall rise again in the resurrection
Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho, siku ya mwisho.
at the last day. Jesus said unto her, I am the resurrection
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live.
Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
As you learn far with this session,
Kama tulivyokuwa tunajifunza katika somo hili,
when you continue learning,
unapoendelea kujifunza
you shall see that after that, Jesus resurrected Lazarus.
utaona ya kwamba baada ya hapo Yesu alimfufua Lazaro.
Remember, our sermon says, being patient.
Kumbuka somo letu linasema uwe mvumilivu.
These people formerly were not patient
Hao watu mwanzoni hawakuwa wavumilivu
because they did not know the intention of Jesus
kwa kuwa hawakuona kusudio la Yesu kuchelewa.
to delay. Now, the intention of Jesus to delay was that he was supposed to be glorified.
Kusudio la Yesu kuchelewa ilikuwa ni kwamba yeye apate kutukuzwa,
That he is the resurrection.
kwamba yeye ndiye ufufuo,
He is everything about the resurrection.
yeye ndiye kila kitu kuhusiana na ufufuo.
And after resurrecting Lazarus,
Na baada ya kumfufua Lazaro,
all people who were there
watu wote waliokuwepo pale waliamini
believed that Jesus Christ is the resurrection.
ya kwamba Yesu Kristo yeye ndiye ufufuo.
What do we learn from this session?
Tunajifunza nini katika somo hili?
First, whatever we are asking for,
Cha kwanza, kila chochote kila ambacho tunakiomba,
it doesn't mean that God is going to answer it at the time.
sio kwamba Mungu ataenda kukijibu hapo hapo.
In prayers, we have to expect three things.
Katika maombi tunatakiwa tutegemee vitu vitatu, majibu matatu.
I mean three answers. First, yes.
Cha kwanza ndio, cha pili hapana, cha tatu subiri.
Second, no. Third, wait. But most of us nowadays have been expecting yes
Lakini wengi wetu leo wanategemea tu ndio
on the spot.
pale pale.
And that's why most of them are not patient at all.
Ndio maana wengi wetu sio wavumilivu.
But this evening, expect three answers.
Lakini jioni ya leo tegemea majibu matatu: ndio, subiri, hapana.
Yes, wait, no. So, my dear friends, Lazarus' family expected quick reaction from their Savior Jesus Christ
Marafiki zangu, familia ya Lazaro walitegemea mwitikio wa haraka wa kutoka kwa Kristo, kwa Yesu Kristo,
because they did not know the intention of Jesus to delay.
kwa sababu hawakujua maana ya Yesu ilikuwa ni nini.
And this evening, after learning this sermon,
Jioni ya leo, baada ya kujifunza somo hili,
you have understood that we have three answers in prayers.
umeshajifunza kwamba, umeshaelewa kwamba tunayo majibu matatu katika maombi.
So when your prayer delays to be answered,
Ombi lako linapokuwa limechelewa kujibiwa, usianze kulalamika,
do not start complaining, because Jesus answers at the right time.
kwa sababu Yesu anajibu kwa wakati sahihi.
The time when you feel like the answer is delaying,
Muda unapofikiri ya kwamba jibu limechelewa,
to Jesus, it is the right time.
kwa Yesu ndiyo muda.
My friends, pupils here,
Marafiki zangu wanafunzi hapa,
some days to come,
muda mchache unaokuja
you're going to sit for your national examinations.
mtakaa kwa ajili ya mitihani yenu ya mwisho.
Perhaps you have been asking God
Labda umekuwa ukimwomba Mungu
to help you doing well in your previous examinations,
kusaidia kufanya vizuri katika mitihani yako,
but you have been meandering.
lakini umekuwa ukizungushwa tu,
You have been doing bad with wrong expectation from you.
umekuwa ukifanya vibaya. Umeshapata mtazamo ambao sio mtazamo hasi,
And some of you have given up.
na wengine hata mmeshakata tamaa.
But this evening, I bring Jesus Christ to you.
Lakini jioni ya leo namleta Yesu kwenu,
The one who resurrected Lazarus
ambaye alimfufua Lazaro,
is the one who is going to help you in your final examinations.
ndiye atakayewasaidia katika mitihani yenu ya mwisho.
Those who are afraid of doing the examinations,
Wanaoogopa kufanya mitihani,
when we are going to pray right now,
tunapoenda kuomba sasa,
I believe Jesus is going to answer on the spot.
naamini Yesu ataenda kujibu.
So what you are supposed to do right now
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya sasa
is to believe that Jesus Christ has never delayed
ni kwamba Yesu hajawahi kuchelewa
to answer any prayer.
kujibu ombi lolote.
He answers at the right time.
Anajibu kwa wakati wake.
So this sermon is special at this evening to
Somo la leo ni maalum jioni ya leo
these kids who are going to sit for their examination.
kwa watoto wanaoenda kukaa kunaenda kufanya mitihani yao ya mwisho.
This is your last Friday here.
Hii ndiyo Ijumaa yenu ya mwisho hapa.
Perhaps after doing final examination, you are going various areas.
Labda baada ya kufanya mtihani wako wa mwisho mtaenda maeneo mbalimbali.
Perhaps we will never meet with some of you
Wakati mwingine labda tusionane na wengine wenu hapa
to the entire world,
popote ulimwenguni huko.
but put it in your mind.
Lakini uweka akilini mwako
So as you are coming in front here for the word of prayer, put in your mind once again that Jesus has never delayed to answer.
unapokuja hapa mbele kwa ajili ya maombi, weka kichwani mwako tena kwamba Yesu hajawahi kuchelewa kujibu.
And he is going to answer you towards your final examination.
Anaenda kujibu kupitia huo mtihani wako wa mwisho.
This evening, I'm not going to
Jioni ya leo
pray
nisiendi kuomba
for the examinations, because the examinations are safe.
kwa ajili ya mitihani. Kwa sababu mitihani iko salama.
I'm going to pray for those who are going to do the exams,
Naenda kuomba kwa ajili ya hao wanaofanya mitihani,
to open their minds.
wafunguliwe akili zao.
The same Jesus who resurrected Lazarus,
Yesu yule yule aliyemfufua Lazaro
he is going to resurrect your brains.
anaenda kufufua akili yako.
Please come forward as we are going to pray.
Tafadhali sogeeni mbele tunapoenda kuomba.
As they are coming, let us sing
Wanapokuwa wanakuja tuimbe.
Kitambo Bwana Yuaja. I like this song. Kitambo Bwana yuaja, atafute kote vito vya thamani kubwa, mali yake kuu.
Bwana yuaja ata vito vya thamani
Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Watoto wote wadogo wampendao Yesu, ndivyo vito ving'aavyo mali yake kuu. Kama nyota, kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani.
Elda Malongoza.
Elder Malongoza, come for a word of prayer.
Mzee Malongoza, karibu kwa ajili ya ombi,
Then I'm going to finalize.
nami nitamalizia.
Always my prayer can be difficult to some of you,
Ombi langu wakati mwingine inaweza kuwa gumu kwenu nyinyi,
but receive.
lakini pokea.
God is going to make it.
Mungu ataenda kutenda.
Yes. Okay. Basi tuinamishe vichwa vyetu tupate kuomba.
Let's bow down. Get a word of prayer.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
We thank God, you are merciful God.
Asante sana kwa jioni njema hii yako kupitia mtumishi wako uliyemwandaa.
Thank you for this evening we through your servant whom you have given us.
Somo la leo linazungumzia juu ya kuwa watu wa subira.
The message of today is telling us to be patient.
Tunapaswa kuwa watu wa kungoja.
We have to be patient.
Na katika majibu yale matatu ambayo umeyatoa,
For the three answers which you have given us,
yote ni sahihi tukiendelea kuonyesha uaminifu
it's right when we keep on showing our faithfulness.
na kuwa wavumilivu katika kusubiri.
Be patient on waiting.
Tunahitaji watu walio tayari kwa ajili ya kukusubiri wewe.
We need people who are patient to wait.
Na hata pale ambapo hatupati majibu kama tunavyotaka, tuendelee kuwa waaminifu katika kusubiri.
When we are not getting answers which we need, make us be faithful while waiting.
Mbariki mtumishi wako aliyetoa somo la msingi sana katika kipindi hiki.
Bless your servant who has given us a very good message.
Nalileta kundi hili kubwa mbele zako ambalo linatarajia wiki hii kuingia katika chumba cha mtihani.
I'm handing to you this multitude which is near to sit for the national examination.
Ya siku ile ya Jumatano na Alhamisi ni siku ya kitaifa katika mitihani ya nchi yetu ya Tanzania.
On Wednesday and Thursday will be the national examination all over Tanzania.
Sisi walimu tumefanya sehemu yetu kama ambavyo ulivyotuagiza.
As teachers, we have done our part as you instructed us.
Saa imefika vijana wako wakasimame na kufanya maamuzi katika chumba cha mtihani kile.
The time has come for your servants to do decide in the examination room.
Tunaomba ukaweze kuwakumbusha kwa yale yote waliojifunza katika muda wa mwaka huu mzima.
We are praying for you help them to remember for everything that they have learned.
Lakini hata hivyo tunaamini ya kwamba Mungu wetu hujaweza kuacha watu wako wanapokuja kwako.
We believe that, Lord, you are not going to forsake your people when they come before you.
Naleta ombi la pekee pia hata kwa ajili ya kanisa lako ambao baadhi yao wako mbele hapa wamesimama.
Giving a very special prayer for your servants who are before you.
Wako wengine pia wana changamoto mbalimbali ikiwepo pia ya magonjwa.
There are some who have challenges of sickness.
Mengine ni hali ya kiuchumi.
Some is economic problems.
Na mengine ni kutokuelewana tu.
Some is misunderstanding.
Haya yote Bwana tuwaweka mikononi mwako.
All this, Lord, we handle it in your hands.
Tupatie kusubiri na kusubiriana katika maisha.
Help us to be patient in life.
Maana pia tumegundua kwamba hata changamoto ni sehemu ya maisha katika kuishi.
Sometimes you have learned that even challenges is part of our life.
Libariki kanisa lako linapoendelea kupitia katika changamoto katika maisha ya kiulimwengu.
May you bless your church when it's passing through different challenges in life.
Endelea kututia nguvu hata tunapoelekea kwenye mikutano ya vibanda siku si nyingi.
Give us your power as we are approaching the camp meeting.
Andaa mioyo yetu pamoja na watu wako kwa ajili ya kusikia ujumbe wa pekee.
Prepare our hearts and your servants, your people, to hear your word.
Tunaleta ombi la pekee kwa mambo machache ambayo hatujakamilisha tunapoelekea kwenye sikukuu hizi zile za vibanda.
We are surrendering our prayers for a few things we have which are not yet complete once we reach into the camp meeting.
Hata kwa upande wa kifedha bado hatujakamilisha mipango yetu.
Even financially, we haven't yet reached to our plans.
Haya yote tunaomba Bwana ukaweze kutuandaa, kila mmoja wetu aweze kuandaa nafasi yake ambayo umempatia.
We are requesting, Lord, to prepare us for this camp meeting.
Tunapokwenda sasa nyumbani,
As we are going back home,
tunamwalika Roho Mtakatifu aendelee kuwa pamoja nasi,
we are requesting the Holy Spirit to be among us, to prepare us for the Sabbath,
atuandae vyema kwa ajili ya sabato njema ya siku ya asubuhi, tukaweze kuwahi vipindi kama ilivyopangwa,
so that we may come earlier as it is planned.
na tuzidi kujifunza zaidi neno lako, nyimbo na mambo mbalimbali yatakayokuwa yakidhihirishwa mbele zako.
Keep learning your word, songs, various things which are revealed before thee.
Tuzidi kusogea katika kiti kile cha rehema.
Keep on coming on the merciful throne.
Tuomba haya tukiamini kwamba utakuwa nasi.
We are praying this, that you are going to be with us.
Tuomba kwa imani katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu.
We are praying by faith through the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Amen. Our Heavenly Father,
Baba yetu wa mbinguni,
your children are coming before you.
watoto wako wanakuja mbele zako.
They have the national examination,
Wanayo mitihani yao ya mwisho
which were constructed by a human being.
ambayo imetungwa tu na wanadamu,
But your eye was there.
lakini jicho lako lilikuwepo pale.
Please,
Tafadhali,
whatever they have learned,
kila chochote walichokuwa wamekwisha kusoma,
let it appear in the final examination.
naomba vitokee katika mitihani yao,
And remind them whatever they have learned.
na wakumbushe kila chote ambacho wamekwisha kusoma,
And as the results will come out,
na matokeo atakapokuwa yanatoka
we celebrate and appreciate you.
tushangilie na kukubali.
Please, from now,
Kutokea sasa,
touch their hearth.
hebu washikilie katika afya zao,
Let them be healthily good.
wawe na afya njema,
No anyone who will miss to do an examination.
asiwepo mtu yeyote atakayekosa katika mitihani hiyo.
We have prayed believing that you are going to help them.
Tumeomba tukiamini ya kwamba utaenda kuwasaidia.
In the name of Jesus, we have prayed.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amina.
Amen. Go back. Thank you very much.
Naweza mkarudi. Asanteni sana.
Karibu.